Katika tense hii lazima utumie am ikiwa utatumia I, unatakiwa utumie is kama utatumia he, she na it, na utatakiwa utumie is ikiwa utatumia pronoun he, she au it, na utatakiwa utumie are ikiwa utatumia pronoun we, you au they. Hizi ni vitenzi visaidizi katika Kiingereza ambazo watu wengi wanaotumia tensi hii wanavisahau. Kwa hivyo unatakiwa uwe makini wakati wa kutunga tensi hii, usije ukavisahau kuviingiza vitenzi hivi. Vitenzi hivi baadaye ukishakuvitumia either am, is au are, baadaye una plus, unaweka na verb ambayo verb yako lazima iingie ing. Hapo ndio utakuwa umekamilisha sheria ya pili. Kwa hivyo sheria yetu ya kwanza ni matumizi ya hivi vitenzi visaidizi, halafu mbele verb yako ndio itaingia ing. Kwa hivyo ukiangalia verb yetu ya kwanza do ambayo tumeshaitumia, ikiingia hapa itakuwa I am doing. Kwa I tunatumia am, halafu verb inayofuata inaingia ing. Lakini ukisema kwa she itabidi iwe is doing. Yeye anafanya her work, kazi yake. Haya, zingatia sheria mbili za present continuous tense. Sasa hivi tunaendelea na tense yetu ya tatu ambayo ni simple past tense. Tense hii kama lilivyo jina lake iko simple kama ilivyo simple present. Ina sheria mbili tu. Sheria ya mwanzo, tense hii unatakiwa verb uiongeze ed ili iwe past, au utatumia verb ambayo ni irregular. Utatumia verb ambayo ni irregular. Tukisema verb irregular, maana yake verb hiyo au kitenzi hicho maana yake hakibadiliki kwa ed, lakini kinabadilika katika mtindo wake wenyewe. Kwa hivyo kuna vitenzi katika Kiingereza kama kill ambacho ukikiingiza ed itakuwa ndio ishageuka kitendo kimepita, past, lakini kitendo kama do kina mtindo wake wa kubadilika, hakifuati sheria ya kuingiza ed. Hiyo tunaita irregular, yani verb isiyo ya kawaida. Hii ni sheria ya past tense. Kwa hivyo tukibadilisha verb yetu ya kwanza hii hapa itakuwa I did my work, mimi nilifanya kazi yangu, na ikiwa kwa she itakuwa hivyo hivyo, she did her work, yeye alifanya kazi yake. Haya, tukija katika tense yetu hii ambayo ni present perfect. Present perfect nayo ina sheria zake. Sheria yake ya kwanza, sheria hizi mbili, sheria yake ya kwanza unatakiwa uongeze, unatakiwa utumie have au has, halafu Una plus either na verb yenye ed au utatumia irregular verb kama ilivyo katika past. Kwa hivyo vitenzi vingine hapa vitaingia ed kama vinavyoingia katika past, lakini vitenzi vingine vitabadilika katika mtindo wake. Hizi irregular verbs hazina jinsi isipokuwa ni kuziweka kichwani, kwa sababu kila moja inabadilika katika mtindo wake, hazina formula maalum kama hizi zinaingia ed. Kwa hivyo utatakiwa ufanye jitihada ya kuziweka kichwani, kujua kwamba verb hii katika past inabadilika katika mtindo huu na katika present perfect inabadilika katika mtindo fulani. Haya, hizi have na has kimsingi ndio zinatofautisha baina ya past tense na present perfect, kwa sababu verb nyingine kama nilivyokuambia hapa zinaingia ed na hapa zinaingia ed. Kwa hivyo ili kutofautisha, hapa utaiona verb nyuma ina has or have, utajua kwamba hii sio past lakini ni present perfect. For example, tukichukua neno letu do, hapa tutatunga sentence, tutasema I have done my work. Kwa nini imegeuka done? Kwa sababu hii imo katika miongoni mwa irregular verb ambayo inabadilika katika mtindo wake. Lakini ukisema kwa she utatumia has done, yeye ameshafanya her work. She has done her work. Kwa hivyo hapa utagundua ya kwamba hawa wote ambao katika simple present wanaongezewa s au es, yani he, she na it, katika tense hii hawatumii have ila wanatumia has. Waliobakia wote I, we, you na they, wao watatumia have. He, she na it wao watatumia has, lakini maana ndio hiyo hiyo. Haya, ukija katika tense yetu ya mwisho kabisa ambayo ni future tense, na hii sheria yake ni rahisi kama lilivyo jina lake, simple. Wewe ukiona s ujue hicho kitu ni simple, haina complication. Tense hii sheria yake ni moja, unatakiwa uongeze will au shall, ambayo hii will au shall ndo katika Kiswahili tunaitafsiri kama ta. Haya, wapi utumie will na wapi utumie shall? Mara nyingi tukizungumzia kuhusu I na we, basi tunaruhusiwa kutumia shall, na tukizungumzia kuhusu waliobaki kama you, we, you, they pamoja na he na she na it, hawa watatumia will. Lakini will pia unaweza ukaitumia kwa I na we. Kwa hivyo tunaweza tukasema kwamba I na we wanaweza wakatumia hizi zote mbili, shall na will. Mbali na I na we huwezi kutumia shall, utatumia will peke yake. Ukitaka uchanganuzi zaidi kuhusiana na matumizi ya will na shall, na kuomba ufuatilie katika kipindi chetu chengine ambacho kinahusiana na uchambuzi wa modal auxiliaries. Utapata kwa kina kabisa kwa nini baadhi ya wakati shall inatumika kwa he na she wakati mara nyingi huruhusiwi.
Lakini inatokea baadhi ya wakati unaruhusiwa katika mazingira fulani. Kwa nini? Fuatilia vipindi vyetu vya English course ambavyo vinahusiana na auxiliary verbs, utajifunza zaidi tofauti ya matumizi ya will na shall. Lakini kwa sasa ujue tu kwamba we na I wanaweza kutumia zote mbili, will na shall, lakini waliobaki you, they, he, she, it, wao unasisitiza utumie will na sio shall, kwa sababu ukitumia shall maana hubadilika. Sasa maana inabadilika vipi? Hapo unahitaji kusoma zaidi katika lesson zijazo. Haya, ukichukua kitenzi chetu cha do katika tensi hii kitakuwa I shall do my work. I shall do my work. Haya, sasa ndugu mfuatiliaji wa lesson hizi za Almalik English Program, ningependa nikupe break ya dakika moja ujaribu kuyatungia sentence maneno yaliyobaki matatu, halafu tutarudi tena tuyafanye pamoja ili uone kwamba hizo sentence zako ziko sawa na zangu au ziko sahihi au haziko sahihi. Kwa hivyo nakusihi ufanye hii practice, tunga sentence, halafu turudi tena tuziangalie kama sentence zako ziko sahihi au sio sahihi. Usiondoke, kuwa nami katika lesson hii. Mpenzi mfuatiliaji wa Almalik English Course Program, sasa tuendelee kuangalia mifano ya tensi zetu za msingi ambazo hizi ukizijua basi wewe jihakikishie kwamba una mafanikio mazuri katika kuzungumza Kiingereza katika anamaanisha mwanzo mzuri, step ya mwanzo nzuri katika kuzungumza Kiingereza. Unakumbuka vitenzi vyetu ambavyo nimekuambia uvifanyie mazoezi: eat, kill, cook na sleep. Sasa tuangalie jinsi ulivyotunga sentensi zako. Je, zinaendana na zangu? Umezingatia sheria? Tuwe pamoja. Tunachukua verb eat. Katika tensi hii tunaweza ukaitungia verb eat kama ifuatavyo. Tunaanza na I eat my food. Mimi hula chakula changu. Lakini ukitumia kwa she au he, kumbuka tunaongeza s, nasema she eats her food. I eat, lakini she eats her food. Yeye hula chakula chake. Kwa hivyo tumetekeleza sheria ya kuongeza s. Ukija katika tense hii, kumbuka sheria. Sheria zetu tumesema am, is au are, then una plus ing. Kwa hivyo here tunaweza kusema I am eating my food. I am eating my food now. Hapa she eats her food every day. Kwa hivyo tunaweza kusema hii ni everyday tense kwa sababu mambo haya yanajirejea rejea na this is a now tense. Haya, lakini ukitumia kwa she hapa itabidi uchague is. She is eating her food now. Ukija katika tense yetu ya past, it inaingia katika zile irregular verbs, kwa hivyo haitoingia it, itakubidi uitafute muundo wake wa past inakuwaje, baadaye unaitungia. Hapa mimi nitakusaidia, unasema I ate my food. I ate my food, or kama she itakuwa hiyo hiyo ate her food yesterday. Mimi nilikula chakula changu jana.
Au yeye alikula chakula chake jana. Tukija katika tense yetu ya present perfect, kumbuka sheria tumesema tunatumia have or has, alafu verb either itakuwa unaongeza ed au itakuwa irregular. Kwa vile eat ni irregular, itabadilika katika mtindo wake mwenyewe. Kwa hivyo hapa tunaweza kusema I have eaten. I have eaten my food just now.